Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wafuatiliaji wetu, watazamaji wetu wa Msimbu TV, tukiwa bado tunaendelea katika darsa na mada zetu mbalimbali za adhkar na dua, na leo tuna mada nzuri kabisa inayosema maeneo matatu ambayo dua hujibiwa haraka. Maeneo matatu ambayo dua hujibiwa kwa haraka. Hii ndio mada yetu ya leo. Nitakueleza hayo maeneo matatu, lakini nitakupa na adhkari takriban 4 mpaka 5 ili uweze kuzitumia na uweze kuziombea. Na kwa nini nikupe adhkari hizo 5? Na kuomba nitegee masikio yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikupe faida kidogo sana, kisha baada ya hapo nikutajie hizo adhkari tena nyepesi na ni fupi, ili uweze kuzichukua na uweze ukafanya kazi. Ukipeleka mbele video hii, basi kuna faida kubwa utakwenda kuikosa, na kuomba bora kubali kupata gharama, kupata hasara bando lako, lakini nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida hii. Ndugu yangu katika imani, nataka nikueleze kitu kimoja kwa haraka haraka. Kwanza, sisi mara nyingi tunaomba dua, lakini wengi wetu dua zetu hazijibiwi. Kuna kitu kimoja kikubwa sana watu wengi tumekikosa. Watu wengi jambo hili tumelikosa. Kuna kitu kinaitwa yakini. Yakini wengi tumekuwa hatuna, tumeikosa yakini katika dua, na ndio maana mara nyingi tunaomba sana, lakini dua hazijibiwi. Yakini, Sheikh, yakini ni kitu muhimu sana katika dua. Ndio maana hata Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini, mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatujibu. Wengi hali hiyo hatuna. Mimi nitawapeni visa viwili na kimoja kimenitokea mimi mwenyewe. Nitakuelezeni visa viwili, hichi kimoja kimenitokea mimi mwenyewe. Kuna mama mmoja miaka ya nyuma huko, wakati wa tabia kama sikusai tabiina huko, huyu mama kuna mkasa ulimtokea au kuna jambo limetokea, jambo ambalo ndani yake lina mafundisho makubwa sana kwa sisi Waislamu. Huyu mama au huyu bibi alikuwa anaishi yeye pamoja na wajukuu zake pale nyumbani na mume wake, lakini ilikuwa ni watu wazima sana, alafu maisha yao yalikuwa yako duni sana. Maisha yao yalikuwa yako duni sana. Ikafikia hatua ile paa yao inakaribia kuanguka, ile paa ya nyumba inakaribia kuanguka. Mama mtu wa kumsaidia hana, uwezo mwenyewe hana, lakini mama alikuwa na yakini katika moyo wake. Na hapa ndo ninapokulenga Muislamu, yani katika maombi siku zote jitahidi sana kuwa na yakini. Kuwa na yakini she. Yani unapoomba dua basi amini kwamba Allah atanijibu. Lakini wengi tunaomba dua, maskini Mungu, imani hatuna kabisa kabisa. Tena mtu anaomba dua na kwambia da, sijui dua yenyewe, yani anaifikiria. Basi yule mama baada ya kuona ile paa inakaribia kuanguka na wajukuu zake alimwambia mama, paa inakaribia kuanguka. Mama akaandika maneno kwenye karatasi, alafu ile karatasi akaenda kuitungika pale juu ya paa yake. Na wallahi maneno haya hata mimi na wewe kama utayachukua utayafanya utayaandika sehemu, lakini samahani usije mtu akahisi kama ni irizi. Hapana. Kwa mazingira fulani fulani hivi, mfano ukachukua labda ukaweka katika mzigo wako, ule mzigo wallahi lazima hauwezi kuibiwa, hauwezi kuibiwa. Sheikh, mfano unasafiri wewe kwenda nchi fulani, lakini ukaogopa kwamba labda naweza nikaibiwa, sio ukachukua hii ukaandika afu ukaiweka katika ndani ya begi lako, haliwezi kuibiwa hata siku moja, Sheikh. Basi yule mama akaweka ile karatasi katika ile paa. Imekaa zaidi ya miaka 20 ile paa haikuanguka. Baada ya kufa yule bibi, mjukuu wake mmoja siku moja akakumbuka kwamba kuna karatasi bibi aliandika, alafu aliweka juu ya paa hapa. Yule kijana akaenda akaitoa ile karatasi. Alipoitoa ile karatasi haikupita hata siku mbili, ile paa likaanguka. Unajua maneno gani aliyoandika bibi?
Aliandika maneno haya hapa: Allahumma innaka qulta inna Allaha yamsiku samawati wal ardi Allahumma amsiku alaina daqaf. Haya ndio maneno ambayo aliandika mama. Inna Allaha, Allahumma innaka qulta inna Allaha yamsiku samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuzishikilia mbingu na ardhi hizi. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujizuia mbingu na ardhi. Mama anaandika maneno haya, alipoandika wallahi lazimu ilikaa miaka 20, zaidi ya miaka 20. Alipoitoa ile karatasi ile nyumba ikaanguka, ile pale ikaanguka. Kwa nini? Mama aliandika hali ya kuwa alikuwa na yakini. Na ndio maana leo nataka nikupe baadaye na adhkari hizi 4 au 5. Muislamu, kama utajizoesha kuzitamka hizi mara kwa mara, alafu ukaopeleka maombi yako kwa Allah, amini Mwenyezi Mungu atakujibu. Basi hichi kisa cha kwanza. Cha pili kilitokea kisa hiki katika wakati wa Imamu kwa Imamu Ibn Hanbal, kwa kisa cha Imamu Ibn Hanbal. Siku moja Ibn Hanbal amekwenda katika mji fulani kama ziara ya kutembea. Ameenda katika ule mji, kwa bahati mbaya yeye ni mgeni pale, kaingia msikitini kaswali. Baada ya kuswali akaomba hifadhi ili alale pale. Lakini wallahi wale viongozi wa msikiti, wahudumu wakamtoa, akamwambia haiwezekani kulala, wakamburuza nje huko. Nje amekaa baridi, hajiwezi. Pembeni kuna mtu mmoja ana tanuri la anaoka mikate. Akaenda kwa ule mtu kwenda kumuomba, bwana wewe, mimi nimefukuzwa msikitini hapa, naomba walau nijihifadhi hapa mpaka asubuhi niendelee na safari yangu mingine. Ndio akamwambia basi tulia, kaa zako hapo. Lakini yule bwana ambaye alikuwa anaoka mikate, kila akishika mkate akiutengeneza hivi, ulimi wake huu unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule Imamu Ibn Hanbal akavutiwa sana na yule bwana, akamsikiza sana, akamuuliza maswali kuhusu ile dhikri na nini. Akasema wallahi, tangia nimeanza kumtaja Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu nimemuomba mimi hakunipa. Tangia ameanza kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kitu ambacho yeye amekiomba Mungu hakumpa. Akasema kasoro kitu kimoja tu, hiki ndo Mungu bado hajanipa. Kitu gani? Akasema nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikutanishe na Imam Ahmad bin Hanbal. Wallahi Imamu Ahmad bin Hanbal pale pale alilia sana. Akaona kumbe nimeburuzwa msikitini huko mpaka na tunakuja hapa, kumbe Mwenyezi Mungu ndo ameleta ili uje kuniona. Bimaana dua yake yule bwana ilikuwa imekubalika. Na hii ina maana gani? Na maana kama utajizoesha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wako kila wakati ukawa unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi amini dua zako Mwenyezi Mungu atazijibu kwa haraka sana. Na ndio maana leo nataka nikupe hapa dhikri 5, dumu nazo sana hizi, alafu peleka maombi yako hata kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo ni kisa cha pili. Kisa cha tatu, miaka 20 18 nyuma, binafsi yangu mimi niliwahi kufundisha dini katika mkoa wa Mtwara, kufundisha madrasa. Nilikuwa katika mji mmoja huko Mtwara vijijini, watu wa Mtwara watakuwa na ufahamu, kunaitwa Mnongodi, ipo kata ya Milango Minne, tarafa si ya Nanyamba, kitu kama hicho. Basi siku moja nimepata safari ya kwenda Mtwara, kwa hiyo nimetoka pale kijijini, niko ndani ya baiskeli muda mrefu kidogo, hata hizi pikipiki bado hazijaingia ingia hizi. Niko ndani ya baiskeli na kwenda wapi? Na jamani, waishe haraka, niwahi barabara kubwa, niende pande gani? Niende Mtwara. Nimefika mji mmoja wanaita Nantumbuka, mwanzoni kabisa wa kijiji huko. Nikakutana na bibi fulani hivi akanisimamisha. Mimi na haraka, dereva wangu anasema, bwana tuwai bwana, achana naye bwana. Nikamwambia hapana, acha nikamsikilize. Yule mama anasema, Shekhe bwana, nimekuona nashukuru Mungu alhamdulillah. Hapa nilipo shekhe wangu, toka jana sijala bibi yako mpaka miguu yangu inatetemeka hii, na kuomba kama una chochote kitu basi nisaidie. Wallahi lazima, wakati anasema hayo, mimi mfukoni nilikuwa na nauli ya kwenda na kurudi, na nilikuwa na akiba kama shilingi 4,000 hivi ya akiba tu. Nikachukua shilingi 2,000 nikampa yule bibi. Bibi akaniombea dua, akasema na basi Mwenyezi Mungu akujalie kijana wangu ufike salama, urudi salama, Mwenyezi Mungu akuepushe na ajali, akuepushe na hiki na hiki. Lakini wakati huo mimi nilikuwa naikimbilia gari moja ambayo inakaa pale nani Milango Minne kwenda wapi? Kwenda kule mjini. Na kwa hiyo nilikuwa naiwahi ile gari haraka ili nipate kufika mapema na nirudi mapema.
Basi kitendo cha kukaa na yule mama pale mpaka nakaribia kufika pale, gari tayari imeshaondoka. Nafika pale oh, sasa hizi zamani ishafika na nyamba imevuka hivi. Basi kabisa niende mpaka barabara kubwa kule kwenda kupanda magari ambayo kutoka Tandahimba kutoka wapi, na kweli nikapanda gari kwa muda wa kuchelewa kidogo. Wallahi lazima huwezi amini, ile gari imekaribia mji mmoja anaitwa Nanguruwe, ile gari imeanguka shekhe wangu, na kuna baadhi ya watu walipoteza maisha. Dua shekhe, dua si maskhara. Yani mtu kama ataomba kwa yakini kabisa si maskhara shekhe wangu. Twende nikakupe hizi sasa dhikri nne ambazo Muislamu zishike na nenda kazifanyie kazi. Jizoeshe katika ulimi wako kuzitamka dhikri nne. Na leo nitakwambia muda ambao mara nyingi dua zinajibiwa haraka sana. Muda wa kwanza kabisa pale mtu anapoenda kufuturu. Mfano mtu amefunga sunna labda Jumatatu, amefunga Yaumul Abyadh au amefunga Alhamisi ama amefunga Ramadhani, ule muda wa kufuturu, muda ule mja akiomba dua, dua yake inajibiwa haraka sana, inajibiwa haraka sana. Ule ni muda wa kwanza. Muda wa pili ambao dua inajibiwa haraka sana ni theluthi ya mwisho ya usiku, bi maana kuanzia saa 9 kwenda mpaka alfajiri. Maeneo yale pale dua inajibiwa haraka sana. Eneo la tatu ni baada ya salati subhi, kabla kuchomoza jua la asubuhi. Haya ni maeneo matatu ambayo dua inajibiwa kwa haraka sana. Sasa twende nikakupe adhkari sasa ambazo hizi Muislamu jizoeshe kuzitamka, jizoeshe kuzisema mara kwa mara, na yenyewe ni fupi, sio ndefu sana. Unaweza ukazinukuu, unaweza ukazihifadhi, ukazishika na ukaenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Ya kwanza kabisa ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani fi lisani, maneno haya ni mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mazito sana katika mizani. Habibatani ila rahman, na maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana, ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Jitahidi sana Muislamu maneno haya kuyasema kila siku angalau mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ifanye kama uradi wako, na kisha baada ya kuyasema haya maneno mwambie Mwenyezi Mungu, mwelekeze Mwenyezi Mungu haja zako, shida zako, yale ambayo kwamba wewe kwako yanakuwa mazito, basi mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nakuhakikishia kama utajizoesha ulimi wako mara kwa mara kumtaja Mungu, Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Mungu atakufanyia wepesi katika haja zako. Ndugu yangu, hiyo ni dhikri ya kwanza. Dhikri ya pili ni kusema la ilaha illa Allah. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Na dhikri iliyokuwa bora kabisa ni kusema la ilaha illa Allah. Jizoeshe angalau kila siku kaisema mara 100, sio mbaya. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Ukajizoesha ulimi wako kuyatamka haya mara kwa mara, wallahi Mwenyezi Mungu kimuomba Mwenyezi Mungu anakupa. Na maneno haya hata siku unaondoka duniani ndio maneno ambayo mja akiyatamka haya, mja huyo anaingia peponi. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho siku anakufa akasema la ilaha illa Allah, anaingia peponi. Hii ni dhikri ya pili katika zile dhikri ambazo leo nimepanga ndugu yangu Muislamu nikupe. Kabla sijaenda katika dhikri ya tatu, niwakumbushe ndugu zangu wapenda kheri, bado tunaomba sadaka zenu kwa ajili ya kuchangia kamera. Pesa iliyosalia hivi sasa ni shilingi 980,000 ili tukamilishe 1,800,000 kwa ajili ya kamera. Kamera ambayo itafanya kazi ya Mungu. Ndugu yangu Muislamu, tutakwenda kurekodi hotuba za Ijumaa, tutakwenda kurekodi darasa mbalimbali za misikitini. Sasa hivi tunafanya hivyo, lakini bado ubora wake haujawa mzuri. Mpaka tumefikia hapa leo, kuna baadhi ya watu wengi wametusaidia sana katika chaneli yetu hii, kutupa laptop, vifaa mbalimbali, na wallahi lazimu wenyewe wanajijua, na sina haja kuwataja majina. Wako watu walijitoa hasa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Si wana uwezo mkubwa la, bali walijitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafahamu waliofanya kazi hiyo mpaka tumefikia hapa leo. Sasa tunahitaji kamera ambayo kidogo ina ubora zaidi kwa ajili tu muda mwingine tupate hata vipindi vya live. Hakuna kuliwezesha haya, bali ni sisi wenyewe Waislamu. Tumuombe inshallah Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo wa kumteua mtu, mwenye uwezo wa kumshika mtu bega akaja akalifanya hili, si kwa mdomo wangu wala si kwa maneno wangu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, atakayekuwa yuko tayari, basi namba zetu hizo hapo hizo Namba ya kwanza hiyo ni 0788 na ya pili hii ni 0788 90 51 51 ambayo ni Airtel, na ya pili hii ni Tigo Mayasi 0773 11 0001 na jina nakuja Ali Athmani. Ndugu yangu Muislamu, na hawa watu wanatoa sadaka zao, sisi watu waachi hivi hivi. Mwisho wa siku watu hawa kuna dua yao maalum takwenda kuifanya kwa ajili yao biidhnillahi taala, kwa wao kujitoa kwa ajili ya jambo hili. Hiyo ni dhikri ya ngapi? Dhikri ya pili nimeeleza. Dhikri ya tatu ambayo hii inafungua mpaka vifungo ambavyo mtu amefungwa, labda kafungwa na wachawi, kafungwa na washirikina. Kuna watu wanapigwa pini ili wasifunguke mambo yao, mambo yao yawe mazito, yawe magumu. Basi jitahidi sana kila siku Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata. Neno hili Muislamu lisikutoke, na mara kwa mara huo unalisema katika mdomo wako, unalitamka katika mdomo wako, na kisha baada ya kutamka maneno hayo, basi mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu yale magumu ambayo kwamba wewe kwa wewe umeona haya ni mazito. Hiyo ni dhikri ya ngapi? Hiyo ni dhikri ya tatu. Dhikri ya nne Muislamu ni ile ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, ambayo hii mtu kama ataisoma akiwa na zito lolote, gumu lolote, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika mambo yake, na Mungu atamtoa mtu huyo katika dhiki aliyokuwa nayo kama atasoma dhikri hii angalau mara 100. Ni kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, angalau kwa siku mara 100, sio mbaya katika hilo. Hii ni dhikri ya nne katika zile dhikri tano ambazo leo ndugu yangu Muislamu nipanga nikuletee. Dhikri ya tano ya mwisho ni kusema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu, nimekupa hizi dhikri tano ambazo ni fupi chache, zichukue na nenda kazifanye kazi, na inshallah mimi nitaziandika hapo chini ili kila atakayezitaka basi azichukue na aende akazifanye kazi. Maana yangu ni kwamba unaweza ukachagua mbili katika hizi ama ukachagua moja katika hizi, ama kama utaweza basi zichukue zote kwa pamoja, alafu jizoeshe kuzitamka na kuyasema haya mara kwa mara, basi utakwenda kushuhudia uwezo wa Allah na utakwenda kuona jinsi gani unataka kutengeneza mapenzi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa visa maalum kwamba katika dua siku zote Muislamu jitahidi sana uwe na yakini. Yakini ndio inamfanya mtu dua zake ziweze kupokelewa na ziweze kukubaliwa biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.